Haya basi, patanisho, yule ambaye ningependa tuweze kumpatanisha ni huyu shabiki ambaye anasema jambo patanisho, mimi ni James Ambani ambaye ana miaka 28 na anasema naomba mnipatanisha na mama mkwe ambaye anaitwa Mama Christina na miaka 60. Tumekuwa kwa uhusiano na bintie chini ya mwaka moja. Tulikuwa tunatarajia kupata mtoto ila mimba ilitoka mara mbili. Nilikosana na mama mkwe tarehe 27 Novemba 2024 baada ya kuacha binti yake kwa hospitali, but sikuwa na pesa ya kumtoa kwa hospitali na sikuwa na uwezo yeyote hiyo huo wakati, na akanipatia namba yake pale. We, huyu aliacha
Bibi yake kwa hospitali.
hospitali, mama mkwe ndiye akaenda akamuokoa, lakini anasema kuwa na pesa, lakini hata kama una michuzi.
We, hey. We, hakuwa na michuzi. Ah, si unashughulika bana. Mwanaume ni kushughulika.
Anyway, wacha tumpigie James Ambani tusikie anasemaje na tuone kama wataweza kupatana.
Password followed by the pound key.
Kwa hivyo naomba Ambani, tafadhali shika simu yetu ili tuone vile tunakusaidia hapa Radio Jambo asubuhi ya leo.
Thank you.
Kwa hivyo naomba bwana James.
To copy this tune, dial 11 for 1 shilling and 50 cents daily.
James, habari gani?
Hey, mzuri.
Nimeona hii message yako unataka kupatanishwa na mama mkwe.
Nilikosana na mama mkwe.
James, uko hewani?
Nakusikia, tunazima redio inanisumbua.
Haya, zima redio tafadhali, usiweke redio, zima. Ushazima? Umezima redio?
Nimezima.
Haya, zungumza basi.
Kuna wakati nilikuwa tulipatana na msichana wa huyo mama. Wakati mmoja tuko ni wakati ya Boxing Day tukaoana. Tukaenda naye nyumbani, sikuwa nimejitambulisha. So sasa ile wakati nilikuja na yeye akatafutwa. Sasa baada ya kutafutwa,
Zima redio ndugu yangu. Mbona umeasha redio tena? Nani ameasha redio tena?
watoto ndio wanachezea.
Tafadhali zima redio ili uweze kupatanishwa ndugu yangu. Kama hutaki kupatanishwa, tutatafuta mwingine. Zima redio.
Nimezima.
Haya, usiwashe redio tena tafadhali, eh?
Yeah.
Haya, tueleze nini ilitokea?
Nilipatana na huyo msichana huyu mama. Na ni kama huyu mama hakufurahia. Sasa tukakuja tukaishi na yeye mwezi wa 4. Akapata ujauzito mwezi wa 4. Mwezi wa 6 ukatoka. Sasa baada ya kutoka tukakaa tena ilifaa aende hospitali akapata mwezi wa 8. Tukaenda hospitali ilifaa aende mwezi wa tarehe 28. Tena hii shida ikatoka mwezi wa 11 hii mwaka imeisha. Tarehe 10 akapata tena hii shida. So sasa mimi kwenda nikakuwa maeneo ya kazi, napigiwa simu kuna mtu anakufa huku, nini anakufa aje? Shemeji yangu ananiambia kuja, mtu anasidiwa. Nikamwambia tafuta pikipiki umpeleke Malava, na kuja kumpeleka Malava. Then sasa then hiyo shida ikatokea tena, vile ilitoka nikakuwa na wasiwasi. Shida ni nini? Huyu mama mimba kutoka kila saa, ujauzito unatoka, nitafanyaje mimi? Huyu mama hatukupata baraka kutoka kwa mama, ama shida nini? Mara ya kwanza nilisaidiwa na mama yangu. Alitoa hata si mama yangu, ndugu yangu mwenye nilikuwa nimetegemea, alikuwa anaitwa Kenneth. Sasa alinisaidia tu na sister yangu tena. Sasa baada hii tena hii shida ilitoka mara ya pili, nikajaribu kuwapikia wakaniruka, akasema ati ndugu yangu hata mimi sina pesa, nikusaidia kwa ile wakati, sasa sina pesa, tafanyaje? Ndio nikapikia, nikakaa na yeye, nikakaa kwa saa 7 hivi, nikakaa na yeye karibu saa 10. Nikapikia mama yake simu, Nikamwambia kuja kuja uone mgonjwa. Ile shida ya kwanza imetokea. Ndio hii tutafanya. Mimi nilimpigia simu nikiwa sasa sina pesa hata kukaa tena mgonjwa hivi. Madaktari walinipigia simu. Tufanyaje mgonjwa wako? Tufanyaje? Nikamwambia sasa wewe mgonjwa mimi nakuja tu kiasi, nimeenda kumnunulia lunch. Nakuja. But kitu nilikuwa sikuwa na pesa, nilikuwa na hepa hiyo wakati. Sasa nilisema tu mama yake watu wakawa wanakuja. Akasema sasa kama anakuja na uko wapi? Nimeenda kumnunulia lunch. Kitu mpaka saa 12 sikuwa mama yake akakuja akauliza, daktari akamuuliza huyu mgonjwa mwenye alikuwa na yeye ameenda. Mama yake kunipigia simu, ilikuwa makosa yenye nilifanya, nilishika simu na kukata. Nilishika simu na kukata. Mwisho nikazima. Ile mama yake alikasirika na akalipa bili na akachukua mtoto wake.
Okay. Aya, nimesikia hiyo story yako. Kwa hivyo wewe ulitoroka mke wako ukaenda zako na ukaachia mzigo mamake binti mke wako eh?
Kitu ni hivyo.
Ni hivyo eh? Kwa hivyo sasa hivi huyu mke wako yuko wapi?
Huyo mke wangu ako tu nyumbani, vile mama yake alikasirika na akachukua mtoto wake na akaenda.
Kwa hivyo ako kwao.
Kitu siku moja akakuja.
Jibu tu swali yangu ndugu yangu. Kwa hivyo yuko kwao eh? Yuko kwao.
Ako kwao.
Okay, kwa hivyo vile umeleta hii patanisho ulikuwa unataka namna gani?
Kuna wakati alikuja nyumbani na akapata mtoto hapa, akatoa vitu zangu, akapomoa mlango, akachukua vitu. Sasa alikuwa anataka kuuliza tu mama yake kama msichana anaweza kuja kubomoa mlango achukue vitu, anamaanisha nini? Na sikukua.
Kwa hivyo wewe unatakaje? Unatakaje vile umeleta hii patanisho? What do you want?
Sasa lengo kuu tu ni hivi. Nilikuwa nataka mnipatanishe na mama mkwe. Kuna hata mimi nilikasirika huyo msichana hao. Nilituma message mbaya mbaya za matusi. Akaanza kunitusi tukatusiana message sasa.
James Ambani from Kakamega. Unataka nini? Unataka kuomba mama mkwe msamaha? Unataka kurudiana na huyo mwanadada?
Hivi hata kama si kurudiana na yeye.
Unataka tu kuomba msamaha.
Mama yake alikuwa kwa moyo, nilikuwa nataka tu kujua anapanga
Waling'oa mlango akatoa vitu za mwanadada, akaenda nazo.
Alipomoa mlango akachukua vitu zake na kuchokora vitu zangu.
Haya. Haya, shikilia kidogo nimtafute mama mkwe, sawa?
We.
Haya.
Lakini hata kama ni wewe umeacha msichana wenyewe kwa hospitali.
Eh? Yes.
Eh? Ukatoroka, ukazima simu.
Yes. Yes.
Mama mkwe si lazima kasirike.
Alikasirika vibaya sana Gidi. Na unajua huyo ni binti yake, labda ndio the only daughter. Alafu namwacha hospitalini hivyo.
Hapo but the only daughter hatujui, lakini huwezi acha msichana wenyewe hospitalini hata kama una pesa.
Yes. Kweli.
Kuna vile unaweza hata jitokeza pale, ongea na mama mkwe, unasema mimi sina uwezo lakini niko hapa, nimemsaidia. Unajua mambo ya hospitali sio lazima iwe ni kifedha. Hata kuwa pale karibu, kuonekana uko karibu.
Hiyo moral support.
Ina uzito fulani.
Ni kweli.
Jamaa alitoroka, sasa sijui anatakaje, lakini
Lakini anajua amemkwaza mama mkwe.
anataka tu kuomba mama mkwe.
Nafikiri mama mkwe msamaha.
Haya, wacha tutafute mama mkwe.
Radio Jambo Patanisho.
Haya, wacha tumtafute huyu.
Please enter your password.
Mama Christine.
Tumtafute Mama Christine ili tuone kama wataweza kupatana na huyu ndugu ambaye anakiri makosa yake pale.
Thank you.
Kuna mahali alikuwa anasema tihama vile hakupata baraka kutoka kwa huyu mama, ndio maana
Mambo yake imegonga mwamba.
wamekuwa wakipata miscarriage pale mara mbili.
Sorry, the mobile subscriber cannot be reached.
Wow.
Hiyo ni network eh?
Samahani, mteja wa nambari uliyopiga hapatikani kwa sasa.
Nimepewa namba mbili, labda nijaribu hii nyingine.
Yes.
Kuna namba mbili amenipatia hapa. Acha nijaribu nyingine 7. Kwa hivyo najaribu
Please enter your password.
namba nyingine.
Thank you.
Hii ya kwanza inasema mambo ya network.
Sorry, The mobile subscriber cannot be reached.
Aya. Huyu amezima.
Samahani, mteja wa nambari uliopiga hapatikani kwa sasa.
Hiyo amezima simu ama ni network bwana Mlee? Wewe ndio unajua hizi sauti. Hiyo ni ya network ama ni ya simu?
Hiyo ni kama kuzima simu.
Ambani. Kwa karibu ndugu yangu bana. Umeenda wapi tena?
Niko tu.
Najaribu kupiga hizi namba zote ambazo umenipatia. Na inasema hawapatikani. Sasa sijui wamezima simu ama hapo mahali wako kuna shida ya network.
Hiyo namba ya pili inaweza ingia. Hiyo kwanza.
Nimejaribu hata hii ya pili pia inasema hapatikani.
Hiyo pili ndio iko sawa.
Hiyo Hiyo ya pili, hii ya pili.
Hiyo kwanza.
Hii inaisha na 57 eh? Hiyo nimejaribu. Hebu shikilia kidogo usiende mbali eh. Nijaribu tena eh. Aya, shikilia kidogo nijaribu hiyo ya pili. Amesema hii ya pili ndio anaweza patikana. Wacha nijaribu tena.
Please enter your password. Thank you.
Hivyo tunajaribu ya pili.
Sorry, the mobile subscriber cannot be reached.
Hapatikani.
Hapatikani huyo.
Hapatikani.
Samahani, mteja wa nambari uliyopiga hapatikani kwa sasa.
Huyo ni mteja huyo, hapatikani. Wewe Ambani.
Nzuri.
Tumejaribu hiyo ya pili. Na yuko mteja ni kama amezima simu.
Sasa tutafanyaje? Naweza kusomea babake.
Kwanza kabisa huwezi soma namba ya mtu hewani. Hiyo ni makosa. Ya pili, baba hatutaki kumhusisha kwa ya mambo. Si umesema unataka kuomba mama mkwe msamaha?
Hata baba tu pia.
Hiyo ni afterthought. Hiyo umefikiria baadaye. Kama ni mama ulikuwa unataka kumwomba msamaha, huyo ndio nafikiri kwamba tungempigia na tumpate, lakini hatutaki kuchokora chokora tuanze kutafuta baba tena. Hapana ndugu yangu. Mama kama hapatikani.
Namba ya kwanza hiyo, namba ya kwanza ni ya mama yake. Ya pili nimempea ni ya dada yake yule mwingine.
Nimejaribu namba zote mbili. Wacha hebu shikilia kidogo nijaribu ya kwanza tena eh. Shikilia kidogo tu, wacha nijaribu ya kwanza tena. Hiyo anazungumzia hii inaisha na 98.
Please enter your password.
Hiyo ndio ilikuwa
Thank you.
ya kwanza ambayo tulipiga. Najaribu tena.
Inatafuta network.
Wende kwa labda pia kuna shida ya network mahali wako.
Sorry, the mobile subscriber cannot be reached.
Haya. Haya, hawapatikani. Hawapatikani. Haya, bwana Ambani.
Yes.
Nimejaribu tena hii ya kwanza, mama Christine hapatikani.
Dada yake tu huyo dada bibi yangu nilimpigia tu simu saa hii akaoni.
Inaonekana labda hawataki kuongea na wewe, labda wamezima simu, labda wamejua umeleta patanisho, wanasikiza na hawataki kuongea na wewe.
Ni kweli ama nini? Juu amekuwa
Ati
Ndugu yangu, uende ikawa
Jana nilimwambia hivyo.
ulimwambia nini?
Nitapeleka patanisho kesho.
sasa wewe ndio umeharibu mambo.
Sasa unaona wewe ndio uliharibu. Kwa nini uliwaambia?
Ah, we nawe.
Kwa nini uliwaambia?
Niliwaambia tu sasa nawapigianga simu hawashikangi. Sasa nikawaandikia message na tuma patanisho kesho.
Haya. Haya. Wacha nikwambie bwana Ambani eh? Ulikasirisha sana hii familia. Uliwakasirisha sana. Kwanza vile
Hata mimi najua niliwakasirisha kuacha msichana.
uliufanya msichana tayari ameenda, wamechukua msichana. So umesema walikuja mpaka wakavunja nyumba wakachukua vitu za msichana.
Walichukua vitu wakaenda nazo.
Wakavunja, wakatoa mlango.
Kafuli, walivunja kafuli, pia alikuwa hadogo.
Walivunja kifuli.
Sasa alikuja na mtu wa kwao, brother yake na pikipiki akachukua vitu.
Unaona? Hiyo ni ishara kwamba wamekasirika na wewe ndugu yangu bana. Hata sijui kwa nini bado unawachokora chokora.
Sasa hata acha tu niachane nao.
Wewe tafuta mke mwingine uishi na yeye na muheshimu na uende
Nilijaribu lakini sasa mtoto wangu ni kama iko tu kwa ule.
Ndoto yako iko bado kwa ule mwingine. Kwa nini?
Nilitaka mwingine tena after huyo kwenda nikaleta mwingine akatoroka.
Alitoroka kwa nini?
Alikwambia ni kwa nini ametoka?
Hapana, kisirani tu ina alianza kisirani. Sijui nililaaniwa kutoka kwa kina ule.
Ndugu yangu, wewe unafaa ukae chini ujifikirie, uende kawa labda kuna tabia zako fulani ambazo wanawake wapendi, ndio maana wanakutoroka. Sawa?
Nitachunguza.
Chunguza, kaa chini ujifikirie, hata uulize ni kwa nini uliniacha ama kwa nini haukai na mwanamke. Lazima ujiulize hao maswali ndugu yangu,
Haya.
Na utaweza kupata usaidizi. Kwa hivyo kwa mengi zaidi nitakuwa napatia na jambo kupatia ushauri,
Wezi jaribu tu mara ya mwisho.
Ndugu yangu, ukiona mtu amezima simu hivyo ni ishara kwamba hataki kuongea na wewe.
Lakini hii namba ya pili hii nimetoka tu kupigia.
Nimejaribu yote Bwana James Ambani, nimejaribu namba zote mbili.
Hey.
Hautakikani ndugu yangu, hautakikani. Kubali aishe.
Haya, sawa basi.
Kubali aishe na mambo isonge mbele. Kwa hivyo mengi zaidi ningependa tuweze kupata ushauri, na ikiwa wewe pia umepitia masaibu kama ya huyu kijana, labda ulifanyia mke wako kitu fulani, watu wa kwao wakakuja wakamchukua wakaenda naye, ilikuwa namna gani? Uliweza kusuluhisha baadaye ama mambo iko vipi? Namba ya simu ikiwa ungependa kutoa ushauri ni 020 44 45 975. Namba ya simu ni 0, ni namba ya WhatsApp ni 0700 746 975 na namba ya SMS ni 22494 ukianza na neno jambo.
Radio Jambo patanisho. Wakenya wako hapa
Wanang'ang'ania mambo ya 2032.
na stori moto za Wakenya ziko hapa.
Kama Musalia hataki kutupanga, tuko nyuma ya Wycliffe Ambetsa Oparanya.
Gidi na Ghost asubuhi hapa Radio Jambo, kituo cha Wakenya.
Najua hao wamama wakati tunaishi na hawa, makosa yeyote ukimfanyia anaandika chini. Unajua nilipita mahali nikasikia mzee analalamika ya kwamba oh, imefika saa 9, wewe mniletee lunch. Nikasikia mama ya kwake anasema ruka juu sasa, vile ulikuwa unaruka wakati ile.
Aya, anaambia mzee wake hivyo.
Anaambia mzee ati ruka juu sasa, si ulikuwa unaruka unanichapa. Ruka juu uende ujipigie mwenyewe.
Anamkumbusha kitu ambayo ilifanyika kitambo wakiwa kwa ndoa.
Makosa yote hao wanawake huwa wanaandika chini.